Usikilize kwa makini sana hapa. Hapa walifanya makosa, wakashuka. Kushuka Khalid ibn al-Walid ni kiongozi wakati ule hajaukumbatia Uislamu, ndio jemedari mpiganaji hodari, akiongozwa na Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahal. Hawajaukumbatia Uislamu, wakapata fursa sasa, wakaona watu washashuka, wakawazunguka hapo Waislamu wakapigwa sana. Hapo Waislamu wakapigwa sana. Kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abu Amir Rahib. Huyu yeye alilichimba shimo kubwa akalifunika juu, malengo yake waingie Waislamu. Akaingia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuweza kutoka mtume kwenye shimo hilo mpaka anatolewa. Sikia, anamtoa nani kwenye hatari kama hiyo? Wewe ushirikishi kizazi, wewe ushirikishi mama yako. Anakufa mama yako hajui kusoma Qur'ani, ashakufa baba yako hajui kusoma Qur'ani, hawa wote washakufa walikuwa hawaswali, hawa wote washakufa hawakusoma Qur'ani, hawa wote washakufa hawana kheri zozote. Wewe wajikusuru kusuru katika kila darsa, unasema unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume gani unamfuata? Uliokuwa hushirikishi katika mambo ya kheri familia yako. Mkeo hajui kusoma Qur'ani, mkeo hajui lolote katika dini, mtume gani unamfuata? Kama ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tega sikio vizuri namna anavyoshirikisha family katika mambo ya khairati. Alipoingia katika shimo hili ambalo amelichimba huyu Abu Amir Rahib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hawezi kutoka. Akavutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya shimo lile na Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Saidina Ali ndio alosimama kumng'oa na kumtoa Mtume ndani ya handaki ambalo limechimbwa na Abu Amir. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitendo cha kuvutwa juu hajalingana sawasawa. Uqba ibn Abi Waqas la'natullahi alayhi alichukua jiwe akampiga nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, likampasua likamvunja meno yake, halikumng'oa Mtume kafa na meno 32. Ndio anavyosema katika sira ya Ibn Hisham, amekufa na meno yote 32 yakampasua. Alipopasuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu zikawa nyingi. Ukba ndo kafanya vitendo hivi, maluni huyu. Akasimama sahaba mmoja anaitwa Hatib ibn Abi Balta, yule aliyotoa habari Mtume alipokuwa anakwenda zake Maka, akawaambia ndugu zake, bwana Mtume anakuja kushambulia huko. Akachukua barua akaiandika, akampa mwanamke, akafumua nywele zake akazitia kwenye barua, akaifunga ndani ya nywele. Qur'ani ikashuka, akajuvwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wako kishatoa siri kazipeleka Maka. Sahaba huyu ndio akachukua nafasi akamuua Uqba ibn Abi Waqas, ndugu yake Saad ibn Abi Waqas. Pasikilize uzuri hapo. Aliyu anamtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya shimo, kisha chunika chunika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha toka magozi hapo, ananyanyuka juu Mtume anapigwa jiwe na Ukuba, anavunjika vile vile meno yake ya mbele pale anavunjika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Shihab yeye akaja akamaliza kabisa, akachukua jiwe na vile vile akampiga nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam la uso, likapelekea kofia lilovaa Mtume sallallahu alayhi wasallam likamsaka ndani ya meno yake, likanasa ndani ya kinywa chake kofia, likawa halivuliki lile kofia katika kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida ibn Jaraha radhiyallahu anhu, mmoja katika watu walioipa nyongo dunia hii, Abu Ubaida ibn Jaraha alilia sana Umar ibn Khattab alipokufa sahaba huyu. Wewe ukitaka dini yako kopi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida alipomuona anapata tabu mtume wake, kila akitoa chuma akitoki, alipeleka kinywa chake akakamata kofia kwa meno akavuta Abu Ubaida, akapapuka kinywa chake Abu Ubaida ibn Jaraha.
Anamnusuru mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hilo pigo ambalo amelipata Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa huyu bwana huyu lilikuwa ni pigo kubwa sana, ni kubwa sana, kwa sababu liliambatana na yule Ibn Kumayya lanatullahi aliorusha naye jiwe likampiga tena Mtume sallallahu alayhi wasallam la uso. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotolewa na Abu Ubaida lile kofia, akasema ah, vipi watafanikiwa watu bwana, vipi watafanikiwa watu? Wameumwaga damu, wameupakaza damu uso wa mtume wao, wa huwa yad'uuhum ila alislam, halikuwa yeye anawaita katika Uislamu. Watafanikiwa vipi watu wa sampuli kama hizi? Anasema hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu hapo Mtume akatoa maneno, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rabbi ighfir liqaumi, e Mola wangu wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamuna, hawajui wanafanya nini. Damu zinamchuruzika pahala pazito hapo. Ukumbuke hapo ni kwenye vita. Anasimama Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ni nani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mtoto wa baba yake. Sijui tumefahamiana eh? Ni mtoto wa baba yake. Vile vile kamuozesha mwanawe Fatima, ni mkwewe. Angalia, pana vitu vingapi hapo? Ni mtoto wa baba yake, vile vile ni mkwewe. Ndio alikuwa anashughulika kufanya kazi hiyo, anachukua maji anamiminia Mtume ya kichwa, Mama Fatma bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndio alikuwa kachukua kitambaa au kachukua kitu anampangusa Mtume sallallahu alayhi wasallam madamu yaliyokuwa yanatoka, na yeye ndio aliochukua yale majani ya mtende yenye kuchomwa, jivu lake akawa anambandika baba yake ili damu zisiwe zinatoka nyingi sana. Pana watu wangapi hapo wamejikusanya wa familia wanafanya kazi pamoja na mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pana mtoto hapo Fatma, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo pana bamkwe kakusanywa kwenye kheri. Hapo pana mtoto vile vile wa baba yake hapo. Mimi tunafanya hivyo, mimi na wewe tunafanya hivyo. Umesikia kuna mhadhara, umekuja peke yako, mwanao akishaenda zake mpirani. Umesikia kuna mhadhara, mkeo yuko nyumbani sasa hivi anatizama TV, umeshindwa kumwambia kwenye mhadhara. Pana darsa hapa magharibi, unashindwa kumwambiaje katika darsa. Wewe unajikusuru peke yako peke yako, alafu unasema mimi namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hayuko katika mazingira kama hayo. Na ndio maana waliomfahamu mtume wote wakakopi, wakawa wanaishi katika maisha haya ambayo ninakwambia, maisha ya kunusuriana, ili watu wende wakapate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu wakapate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka wa 13 katika utawala wa Umar ibn al-Khattab, katokezea mama mmoja akaandikwa katika tarehe kumbukumbu. Kumbukumbu mama huyu, kwa sababu kamtizama nabii wetu Muhammad maisha yake aliyoishi, naye akaona hakuna kigezo isipokuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khansau bintu Amru kanukuliwa katika vitabu, kaekwa katika vitabu, anasomwa mama huyu. Alikuwa ana watoto wanne, ana watoto wanne. Omar kishatoa jeshi linakwenda kupambana na, kama kwamba linakwenda kupambana na Waroma huko. Ana watoto wake wanne, akawasimamisha, akaambia sikilizeni, innakum aslamtum ta'iina wa hajartum mukhtarina, nyinyi mmeslimu wenyewe hali ya kuwa ni wenye kutii na kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkahajiri vile vile, mkachagua kuhajiri, kuyaacha makazi yenu kwa ajili yake vile vile kusimamia dini. Kwa hivyo waqad taalamuna ma a'adda Allahu lilmuslimina min athawabi aljazil, nyinyi mnajua yale ambayo aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu katika malipo yaliyokuwa manono makubwa kabisa, fil harbil kafirina, katika kuwapiga vita makafiri. Mnajua wanangu. Kwa hivyo waalamu anna dara albaqiya, tambueni nyumba iliyobakia hii ya kubakia, khairun min ad-dari alfania, Ni bora kuliko nyumba yenye kuondoka. Anakusudia maisha ya dunia na anayalinganisha maisha ya akhera. Anakusudia maisha ya dunia anayalinganisha na maisha ya akhera. Anawaambia watoto wake, anna dara albakia khairun, nyumba yenye kubakia, maisha ya akhera hayo, khairun ni bora zaidi, minadari alfania, kuliko maisha yenye kuondoka, kuliko nyumba yenye kuondoka. Anakusudia dunia.